Neno lake Bwana ndilo upanga, mbingu zitakwisha na nchi pia. Neno lake Bwana laendelea.
Kweli.
Yesu yuko mbele, Yesu yu nyuma, Yesu vivyo kando, walinda vyema.
Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Nena pamoja nasi kupitia kwa neno lako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Wakristo wapendwa wa kanisa letu la Emmanuel Nasokol, muniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Yesu Kristo.
Sala Yesu.
Sala Kristo.
Leo ningependa tena kuangalia Zaburi ya 130 kutokea Zaburi ya 120 mpaka Zaburi ya 135. Hizi Zaburi 15 zinajulikana kama zaburi za kupaa, Psalms of Ascent. Watu walikuwa wakiziimba wakielekea Yerusalemu. Hata sisi kama Wakristo tunaziimba katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Hii safari 130, hii safari ya kwenda mbinguni iko na chini na juu. Wakati mwingi unasikia uko chini na wakati mwingine unasikia uko sawa. Hii zaburi inaanza kusema, E Bwana, toka vilindini ninakulilia ewe Bwana. Leo nataka kuongea na kukuuliza, je, umewahi kuhisi uko chini? Have you ever felt that you are down? Kuna siku moja nilikuwa Chesegon, siwezi sahau. Vile mnaona padri, mimi ni mtu mweusi, na nilikuwa nimelala na nimejifunika blanketi, na ni saa 6 mchana Februari, upande ile ya chini, upande ile ya huko chini, jua inanichoma, lakini sisikii chochote. Jasho ilikuwa inanitoka, sioni. Kwa nini? Nilikuwa chini chini kabisa, kwa sababu nilikuwa nahitaji kulima na kupanda. Lakini nikipiga hesabu kutokea Tot mpaka kanisa inaitwa Aimat, yaani nikipiga hesabu yangu yote ilikuwa ninapiga ninaondoa, yaani nikajiona niko chini kabisa, na ningefananishwa na huyu mzaburi alikuwa anasema alikuwa vilindini, kama vile Yona alikuwa kwa tumbo la samaki. Natoka vile ambavyo watumishi wako wa Mungu wamewahi kuwa chini kabisa. Yaani nikiangalia nikashindwa nitafanya nini. Jambo la kwanza nikakumbuka kuomba. Nikaomba Mungu, nikasema, Mungu, ninajua hapa toka vilindini, pale ambapo niko chini. Ukiwa chini, kitu cha kwanza unavunjika moyo. Ukiwa chini umesumbuka. Hata ukiwa chini uko katika hali ya giza. Wakati mwingine unapitia maumivu ambaye hawezi ambia mtu. Wewe uko chini vilindini. Nikamlilia Mungu nikaambia, fungua njia. Hata kama hakuna njia, wewe unaweza kutengeneza njia. Nilipokuwa chini singelilia mwanadamu, network huko haikuwa inakamata siku hiyo. Hata kama ungepiga ilikuwa inabidi unaenda liter ndio upige chini simu. Hakuna mtu angenisikia, nilibakia na Bwana. Mimi nikaendelea kulala. Hata lunch sikukula, nikalala. Saa 11 nilipokuwa bado nalala, nikaona mtu anagonga nyumba. Very rare mtu kugonga nyumba ya padri huko chini. Mchungaji huko ndani? Nikasema niko.
Na unajua hiyo nyumba ilikuwa room moja, unaangalia from bedroom, sitting room, bathroom, yote ilikuwa pale pamoja, ni nyumba room moja.
Kona yote.
Yeye aliponiangalia akaniambia, we padri, unalala mchana nini? Nikamwambia iko maneno inanisumbua. Akaniambia wewe sema. Saa zingine Mungu ndio ananiita. Ilikuwa ni ndugu anaitwa Lopurian, marehemu Daniel. Nikamwambia natakana kwenda kulima nyumbani, lakini hakuna namna. Akaniambia unahitaji pesa ngapi kulima? Nikamwambia nahitaji 17,000 siku hiyo. Akaniambia sawa mchungaji, tuombe Mungu atafungua njia. Kutoka vilindini nilimlilia Bwana, akatuma huyo mtumishi, na kwa neema ya Mungu Tuesday akanitumia kwa M-Pesa 17,000. Wakati mwingine vilindini inakuwa mambo ambayo hauwezi. Kuna siku nilienda kwa shamba, mimi nikashangaa watu wengine wanapanda, mimi nimetumanisha pesa wanilimie shamba, wamenidanganya. Yaani nakwambia nikageuka from black to blue, nikasema hii ni mambo gani hii?
Ukiliona ya simu
Watu wanawezaje kunidanganya kiasi hii?
na wamekula pesa
Na pesa imepotea. Yaani ukiangalia unaona wengine wanapanda, wewe hujapanda.
hata haijalimwa.
Hata haijalimwa. Ninakwambia stress inaongezeka, sukari na chumvi inapanda. Wakati hiyo unaweza kuwa na hasira na ni hasara. Wakati hiyo unaweza tukana mtu lakini haitakusaidia. Nikaamua kuacha na nikaambia Mungu, unajua mapenzi yako. Nikarudi Kiminini. Siku 10 mvua haikunyesha. Kama Mungu alikuwa akiniokoa, ningepanda siku hiyo ningeingia hasara.
Amekutetea.
Nataka niwaambie, toka vilindini, ukiwa chini utafanya nini? Kumbuka ya kwamba ukiwa chini ni Mungu ndiye ambaye anaweza geuza mambo. Jambo la kwanza, mtu akiwa chini ni hofu ndio inamweka chini. Wakati mwingi ni dhambi. Dhambi, ingawa mtu anaweza kujitetea na mambo mengi, dhambi ndio inaletea wanadamu kuwa chini. Na wakati mwingine ni kuchoka na kusumbuka na kukosa matumaini. Lakini wakati uko chini, nataka nikuambie Mungu akusaidie usibakie hivyo. Nitainukaje kutoka chini kwenda juu? Jambo la kwanza, nitainuka kwa kumlilia Bwana. Haijalishi nini na kuweka chini, dada yangu ama mama yangu. Dawa ya kuinuka kutokea juu mpaka chini ni kumlilia Bwana. Na leo ninaomba ya kwamba kama kanisa tumeingia chini. Penye nimeenda, ule mwenye anasimamia hapo akaniambia, mchungaji, tafadhali tuombee ili mambo haya ya kanisa yaishi. Hata sisi tunashindwa tutaendea nani? Kwa sababu tukiendea kanisa kuko na mgombano. Lakini nitainuliwa, kitu cha kwanza nikimlilia Bwana. Nikikimbilia wanadamu nitapata shida zingine. Ninaomba chenye nakusumbua leo, kitu cha kwanza umlilie Bwana. Jambo la pili, nikiwa chini nitainuliwa kwenda juu wakati ninaomba msamaha kwa Bwana. Anasema, Bwana, kama ungehesabu makosa yangu ni nani angesimama?
Angesimama.
Kama Mungu angehesabu makosa yetu, kama kila kitu yenye tungefanya ingeandikwa. Unajua, mara ya kwanza niliona TV nilishangaa tu. Ilikuwa chief huko kwetu anaitwa Bomji, alikuwa na TV. Yaani nikaona TV ni kitu very good, inaonesha maneno yote. Kama wangeweka TV maisha ya mwanadamu, maneno ambayo anafanya mchana, maneno ambayo anafanya usiku, ni nani angesimama? Hata mwingine angesema si mimi huyo, huyo ni ndugu yangu ama dada yangu, anafanana na mimi. Biblia inasema, Bwana, nikiwa nitatoka chini ni wakati nitapata msamaha. Na ashukuriwe Mungu Atupeaye msamaha. Ninaomba ya kwamba tutoke chini twende juu kwa kuomba Mungu msamaha. Mungu atusamehe kwa maneno ambayo tumetenda, kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Kitu ambacho kinaweka watu chini ni dhambi, lakini ukiomba Mungu msamaha, anakubadilisha, anaondoa uchungu, analete furaha, anaondoa kusumbuka, analete amani. Hona baraka na kuinuliwa wakati mtu anaomba msamaha. Huko na mtu mmoja aliniambia, mchungaji, natakana tufukuze mtu muovu kwa kanisa. Yeye hakuelewa huyu mtu muovu tunamwambia kila Jumapili, mtu muovu atakapogairi tena wiki kesho
Dhambi zake.
Na kuacha uovu wake.
mnamkumbuka aliyoutenda na kutenda yaliyo halali na ya haki.
Atafanya
Akasema huyu mtu ni mbaya sana, asikii na anakumbushwa kila Jumapili. Akaniambia huyu mtu ni nani, tumfukuze kanisani. Nikamwambia huyo mtu si mwingine, ni mimi na wewe. Ndio tunakumbushwa kila siku tukisema ya kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wala ukweli haumo
wenyewe, ndani yetu.
Lakini tukizikiri na kuungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, naye samehe dhambi zetu na kutuosha na udhalimu wote. Nitaondoka na kwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa mbele ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Kitu ambacho inainuanga watu, namba 1 ni kumlilia Bwana. Namba 2 ni kuomba Mungu msamaha. Namba 3 ni kungojea Bwana. Huyu anasema tumngojee Bwana. Ngojea Bwana. Ukiwa na shida ya kiroho, mngojee Bwana. Ukiwa na shida ya kimwili, mngojee Bwana. Mimi nashukuru Mungu wa yule mtu miaka. Lakini habari njema ni ya kwamba Mungu wetu ambaye anaishi, Mungu ambaye ni mwaminifu, anasema unataka kupona, mngojee Bwana. Ukingojea mwanadamu anaweza chelewa. Huyu mtu ambaye alilala pale siku miaka 38, hata Yesu alikuwa bado kule mbinguni na yeye alikuwa pale. Yesu alipopita hapo, yeye akamwambia amka, chukua godoro lako na uende. Na huyo mtu alipotembea, watu wakampata na hatia, wakasema anabeba hii vitu siku ya Sabato. Wakamwambia hatujui. Akamuuliza ni nani alikuponya? Akasema sijui, lakini mtu mmoja aliniambia niamuke na niende na nikapona.
Akajikuta amesimama.
Akajikuta amesimama. Ukingojea Bwana anafanya chenye haujatarajia. Kitu kingine, kitu ambacho kinainua watu kutoka juu hadi chini ni chenye tunatarajia kutoka kwa Bwana. Iko vitu vitatu hapo imeandikwa. Kitu cha kwanza kutoka kwa Bwana tunatarajia rehema. Rehema inaitwa mercy. Mercy ni kupata chenye haustahili. Sisi wote kama Wakristo tulistahili jehanamu, tulistahili kuangamia, lakini Mungu kupitia kwa Yesu Kristo kwa rehema akatuondolea chenye tulistahili. Kitu cha pili ambacho tunapata kwa Mungu, tunapata neema. Tena kila siku neema tunapewa chenye hatustahili. Chenye hatustahili ni wokovu, lakini tulipewa kwa neema. Neema ndio inainuanga watu. Hata uponyaji tunapata kwa neema. Na pia iko neema aina mbili, neema ya kawaida na neema special. Neema ya kawaida ni kupata hivi vitu vya kawaida ambavyo tunavihitaji kama wanadamu. Tunahitaji nguo, tunahitaji mavazi, tunahitaji haja zote za wanadamu. Hiyo ni neema ya kawaida. Omba Mungu akuinue, akupe neema ya kawaida. Pia zaidi atupe neema spesheli ya msamaha kupitia kwa Yesu Kristo.
Na watu ambayo wameinuliwa, Biblia inasema ya kwamba wale ambao wameinuliwa, jambo la kwanza wamehakikishiwa. Kama umeinuliwa na Bwana, umehakikishiwa, you are assured ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe, Mungu amekubariki, Mungu amekuinua. Kila siku ukitembea, tembea umehakikishiwa ya kwamba Mungu hawezi kukuacha. Jambo la pili, watu wa Mungu wenye wameinuliwa hawajahakikishiwa tu. Kitu cha pili, wana ushuhuda. Kila wakati wana ushuhuda, na kila wakati ndio vizuri. Kama kuna kitu ambacho kanisa la Nasoko limebarikiwa, wanapeana nafasi ya kushuhudia. Kila wakati kuna nafasi ya kushuhudia. Ni vizuri ushuhudie baraka za Mungu. Wanasema walimshinda shetani kwa ushuhuda wao. Ni vizuri ushuhudie. Watu ambao wanashuhudia mabaya wanalemewa na mabaya, lakini ukishuhudia Mungu kila wakati, Mungu anakupa ushindi. Kitu cha tatu, watu ambao wameinuliwa na Bwana, Mungu hawezi kuwawacha. He will never fail them. Hawezi kuwawacha. Na mimi naomba ujue kwamba Mungu will never fail you. Hata kuacha ulemewe. Siku ya leo tumekuja kutiana moyo. Saa zingine ulikuwa umechoka, umesumbuka, uko chini. Saa zingine pressure inaenda mpaka unafikiri uwache. Lakini leo nimekuja kuambia ukiwa chini, Mungu atakuinua kutokea chini mpaka juu. Na formula ni kumlilia Bwana. Formula ni kuomba msamaha. Formula ni kumngojea Bwana. Na tukiinuliwa juu tunapokea neema. Kitu kingine tunapokea rehema. Kitu cha tatu, baada ya kuinuliwa tutakuwa na uhakikisho. Nimehakikishwa ninaye Yesu, nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita. Yaani umehakikishiwa utashinda, you will be victorious. Leo unaweza kuwa chini, lakini sio milele. Naweza kuwa nikipitia hali ngumu, but it will not remain like this forever. Ambia jirani yako haitabakia hivi milele.
Haitabakia hivyo milele.
Nimehakikishiwa. Kitu kingine sijahakikishiwa, nimeshuhudia. Na kitu cha tatu, Mungu hata niacha. Leo nikimalizia, nataka kuomba. Saa zingine kuna haja moyoni mwako na ulikuja naye katika ushirika. Mungu anatenda jambo, na leo nataka nikuombe, niombe akutendee, na ukirudi nyumbani amefanya jambo jipya. Na tuombe. Shika hiyo imani katika jina la Yesu Kristo. Baba Mwenyezi, wakati mwingi tuko chini kama wanadamu, hata tunachoka, tunasumbuka na hata tunakosa matumaini. Baba mwema, naomba utuinue, utusaidie, tukulilie, tusaidie Bwana Mungu katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba tukungojee wewe na tuombe msamaha. Tunaomba utupe neema na rehema, utuhakikishie uponyaji, utuhakikishie kukutana na mahitaji yetu na kutufungulia njia. Baba mwema, tunapolala tupe amani usingizini. Baba mwema, katika mioyo zetu tupe uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo ninaomba ya kwamba hautatuacha na usituache. Bariki kila mmoja wetu na bariki mama kwenye nyumba hii ambayo ametukaribisha, hata na watoto wake wote. Baba mwema, na wajukuu wabariki na kuongoza. Bariki pia Baba Mwenyezi jamii ya Baba Askofu, jamii ya Leirida Grace, jamii ya Rebecca na Francisca, kutana na mahitaji yao, wasaidie na kuongoza. Na Baba mwema, tutendee.